Kwani ndiye ambaye kwamba ametupa taufiki kama hii ya kuweza kuhudhuria katika ibada kama hii, ibada ya Salatul Juma. Siku ya Juma ni siku kubwa sana kwa Waislamu. Katika maina yake siku hii yaitwa Yaumul Eid. Juma ni siku ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, akthiru salata alayya yaumul juma, zidishani, fanyani wingi kuniswalia mimi katika siku hii ya Juma. Siku ya Juma kuna mambo ambayo kwamba Muislamu yataka ajipambe nayo, kulingana haya ni mambo ambayo kwamba ameyafanya ni yeye Habibullah, ambaye kwamba tuambiwa yeye ndiye uswatun hasana, yeye ndiye kigizo chema kwetu sisi Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku kama leo alikuwa katika mambo alikuwa akiyafanya kama sampuli ya mavazi. Muislamu siku kama leo kupendeza zaidi, na ni jambo ambalo kwamba ni sunna kuvaa mavazi meupe. Kwa Muislamu kuvaa kanzu, ukishakuvaa kanzu kwa nia ni kanzu amevaa ni Mtume, ushapata thawabu, ni sunna. Lakini siku ya Ijumaa ukijihusisha uvae vazi leupe, kwa hivyo umezidi kufanya ile sunna aliyokuwa akifanya yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu sana na ni picha mzuri kwa Waislamu siku kama ya leo uwe utavaa mavazi meupe, vazi ambalo kwamba ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilihusisha siku ya Juma. Na katika miongoni mwa sunna zake Bwana Mtume siku kama hiyo alikuwa akipenda ile ndia ambayo kwamba atakuya nayo msikitini, basi akirudi akibadilisha ndia. Hili pia ni katika miongoni mwa sunna. Siku kama hii ndiyo siku alioumbiwa baba yetu Nabii Allah Adam. Siku ya Juma fadhila zake ni nyingi, lakini kwa kutunga wakati hatuwezi kueleza, pengine tutakwenda kwa kile tutakacho kujalia, lakini faida zake miongoni mwao ni kusoma Suratul Kahf. Siku kama hiyo ujihusishe, usikose kusoma Suratul Kahf. Hii ni katika faida moja kwamba utakayoipate siku ya Juma. Na kuna utaona baadhi ya ndugu zetu hata kama ni nini huhusisha siku kama hiyo, pengine kuwatunukia wazazi, wazee, ndugu zetu waliotangulia katika Darul Haq, kuwahusisha kwa mambo ya ziara. Na haya mambo ya ziara, Bwana Mtume ametuambia, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha tudhakkirukum al-akhirah wa tuzahidukum anid dunya. Kuzuru makaburi, Mtume ametuambia, nilikuwa nimewakataza kuyazuru makaburi, lakini kayazuruni makaburi, ili tunapokwenda kuzuru haya makaburi ni kwamba tutakuwa ni wenye kukumbuka akhira na kuupa nyongo ulimwengu. Kwa hivyo ndugu zetu wengi au sisi kwa watu wengi sana huhusisha siku kama hii ya leo ndio kuenda kuwatembelea wale waliotangulia. Ni muhimu sana, sababu hii ni siku tukufu, imehusisha mambo mengi. Angalia katika kuswalia Mtume ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amena, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo hakuna khiari, Mtume ni amri, ni lazima kumswalia Mtume. Ukiwa kumswalia Mtume ni hasara kwa sababu kuna amri hapa, sisi tuelewe. Sallu alayhi. Sasa tena yeye ametangulia, yeye Mungu anena kwamba yeye Mungu mwenyewe Allah aliyemuumba yeye na malaika wake wa nini? Wamswalia Mtume. Kisha akatuambia na sisi Waislamu waumini kwamba swalieni. Sasa hapa utaona Mtume ameihusisha siku gani ambapo kwamba anataka kuswaliwa kwa wingi. Siku yoyote kuswalia Mtume ni thawabu, lakini ametuambia akthiru salata alayya yaumul jumaa. Hapa kuna faida kubwa sana kwa Mtume ameihusisha hii siku ya leo tumswalie kwa wingi. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna na ulimwengu ulivyokuwa na haraka nyingi, zigizo zimekuwa zingi, lakini sisi ikiwa tunataka kwenda na kufaulu na ile system, ni hii system ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Waislamu tumeetiwa kiigizo sisi, naye Mwenyezi Mungu atuambia ni kiigizo chema, uswatun hasana. Kwa hivyo tukenda kwa zile sunna za Mtume, tukimfuata Mtume vile alivyoishi katika dunia hii, tutakuwa ni wenye kufaulu. Lakini kinyume hapo ndio utaona leo Waislamu katika ulimwengu wingi tumeanza kubabaika na kupapatika, kwa sababu twaenda na kulingana na ulimwengu wa kidigital, yani tufuata yani mambo ya kileo leo. Sisi leo unaweza kumuona mtoto wa Kiislamu ni amesoma dini, una shahada za kulia, lakini mwangalie katika vitendo vya kuieta kipractically, yani kivitendo suna za Mtume huzieta. Moya yambo tu katika kunwa maji, Mtume ametuambia la yashribanna ahadukum wa huwa qa'iman, asinwe mai mmoja wenu naye kuwa amesimama. Mtume ametuambia tusinwe mai sisi Waislamu ikiwa hali umesimama. Lakini miaka mingapi Mtume amezungumza neno hili? Ni miaka mingi sana. Lakini leo watafiti, madaktari wamekuja kugundua mwanadamu akinywa kinywaji chochote kwa kusimama, sehemu zake za ndani, figo, maida ndani zasababishwa na kuharibika. Maradhi ya figo sana hutokamana na mtu anapokunywa vinywaji kwa kusimama. Angalia faida ya Mtume. Na Mtume ameanena miaka kadhaa, lakini watafiti wamegundua leo. System za Mtume zote alizokuja nazo zote zina faida. Angalia Mtume amepiga mswaki na ametufundisha sisi Waislamu kupiga mswaki. Mswaki wote ukipiga wewe ni sawa, umefanya usafi. Lakini ule mswaki aliopiga Mtume umechunguzwa Amerika kule, umekwenda kutiwa katika vyombo vya kuchunguza kwa nini Mtume alitumia mswaki huu. Umekwenda kupatikana ule waitwa Kiswahili waitwa mpilipili tawa, huu mswaki aliopiga Mtume. Kumbe ule mswaki ukipiga maradhi ya meno hayakupati kabisa. Ndio wale maprofesa tena wasiokuwa Waislamu, maprofesa wasomi wa kisasa wa dunia hii ya leo, ambao watu ambao ni wasomi sana, wakwambia Prophet Muhammad is a commander, is a doctor. Maanake alikuwa ni mwamiri jeshi, ni daktari. Kwa sababu ukimpeka Mtume katika masala ya kuongoza jeshi, yeye ni number one. Ukimpeka katika utafiti wa siha, kuilinda afya ya mwanadamu, yeye ni number one. Sasa ndio yule mmoja akatunga kitabu, huyu bwana ni Mfaransa na ni profesa mkubwa kule Ufaransa. Ametunga kitabu hichi, kitabu kiko mpaka kuna translation ya Kiswahili, alitunga Kifaransa, kuna translation ya English, kimefanywa tarjamani kwa lugha ya Kiingereza. Lakini sasa kuna bwana mmoja aliniambia kwamba chapatikana mpaka kwa Kiswahili hichi kitabu. Huyu bwana aeleza kwamba katika wanadamu aliowaumba Mwenyezi Mungu na kuwa hakuna mfano wake, ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba hana mfano wake, ni Prophet Muhammad. Na huyu si Muislamu. Na watu wanavyofanya utafiti wamemsoma Mtume mpaka akajua kwamba Mtume hakuna mbora kama Mtume katika viumbe alioumba, kwa sababu asema Mtume katika ajabu yake ameongoza watu matajiri naye maskini. Wajua hili ni jambo si rahisi. Wewe ukawa huna mapesa kisha ukasikizwa na wenye mapesa, ni jambo gumu sana hili. Angaliana hata yeye ukiambiwa katika mambo yetu, bwana wewe unataka kusimama kura, wewe unataka ugavana, wewe huna senti usisimame. Jamaa kwambia kwa upe, sababu hutosikizwa. Watu wataka mapesa. Lakini Mtume ameongoza umma wa matajiri na yeye mwenyewe ni nani? Ni maskini. Unaona?
Hili ni jambo ambalo kwamba mtu atakalifikirie sana, amesikizwa na matajiri na filhali yeye kwamba nani ni maskini. Mzungu mwenyewe alimpa mtume mambo ya kiajabu ajabu ambayo kwamba si ya kawaida. Ndio wakati mmoja Sayyidina Abubakar aliketi mbele ya mtume akamwangalia, akamwangalia, akawa kila akimwangalia yeye bado hayamuona. Akamwambia, Abubakar, taniangalia sana, hakuna nijue mimi isipokuwa ni Mola wangu. Mtume alikuwa ukimwangalia, ukimface, basi huwa ukisikia raha ajabu ya Mungu. Na hili nakupa dalili, nakupa challenge. Ukitaka kumuua mtume kwamba una raha ambayo kwamba si ajabu, omba upate ndoto ya mtume usingizini. Muombe Allah akujalie umuote mtume. Basi siku ile unapoamkia asubuhi utaona moyo wako ni ajabu, kama ulikwenda kumtaka binti ambao umpendao, mwanamke mzuri, kila siku ahurudishwa tu, hatukutaki hatukutaki. Siku ile unapokubaliwa furaha yako huwa namna gani? Bana, hiyo tumekukubali, hata kama huna ndururu leo tutakupa, kwa kuwa ni furaha ya sampuli gani? Ndio wale mabwana wakubwa wakikwambia kwamba mtume sampuli kadhaa. Unajua hatari iliyoko katika Uislamu leo ni mtume hatumsomi, na lao kama tuielewa Qur'ani vizuri, tuingie kwenye ile aya Mwenyezi Mungu anena an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, sio? Sasa isome hii aya vizuri, kisha uifanyie research vizuri kwamba Mwenyezi Mungu anena huu mtume ni bora kwa Waislamu kuliko nafsi zao. Sasa Mwenyezi Mungu hapa atuamrisha sisi kwamba mtume ni bora kuliko wewe mwenyewe. Sasa ukiwa wewe mwenyewe umeambiwa umpende mtume zaidi yako wewe, swali kwa waweza kuipenda wewe kuliko kumpenda mwanao? Si kweli. Ukipata shilingi 1000 utampa mwanao 800 au utupe 200, si kweli. Akia mwanao utamwambulia 100 umpe 900 utatia mfukoni. Na wewe umpenda na mke wako vile vile ambaye kwamba hukukumbaza, lakini mahaba ya mtume tumeambiwa tuyazidishe kushinda sisi wenyewe. Umpende mtume kushinda kujipenda na moyo yangu. Angalia mtume alipokuwa akikamuliwa akitolewa roho, ndipo hapo tukaambia hatuna fadhila sisi ya kumlipa Mtume Muhammad. Mtume alipokuwa akikamuliwa kutolewa roho, usikia utungu, yeye amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huu utungu ni usikiao mimi, wahafifishie umati zangu. Angalia mtume alivyo rahmatun lil alamin. Mtume yeye hukamuliwa, yeye usikia utungu, utungu anaosikia ni yeye, lakini amwambia Mwenyezi Mungu, huu utungu ni usikiao mimi wa mauti, ya Rabbi, wapunguzie umati wangu. Yeye hutusikitikia sisi tusile dharubu katika kutolewa roho. Huu ndiye bwana mtume. Kwa hivyo kulingana na sisi yatukatunda na mtume kipractical kwa mambo madogo makubwa, moya jambo hilo tunene hii siku ya Juma tuzidisheni kumswalia, sio tuangalieni amevaa nini mtume. Na watu wanauzuka moyo ulimwengu wao, baba yako ni dini nkuvaa kandu, dini nkuvaa kandu. Mungu haangalii mavazi wale, lakini innamal a'malu alonena ni mtume. Wewe ukivaa kandu, ukifunga kilemba kwa nia kwamba ni Mtume Muhammad alofanya hivi na mimi nimefanya kwa ajili mtume, ndivyo alivyofanya, ushapata thawabu. Ukaenda na system kwamba mimi nimevaa kandu ni vazi alilovaa Mtume Muhammad, kwa hivyo navaa kandu kwa sababu naipenda kandu, kwa sababu ni mtume alovaa. Navaa kilemba kwa sababu ni mtume, kwa sababu ushapata thawabu. Ndio yule sahaba mmoja alikuwa kuna ndia akifuatana na mtume, mtume akipita hapo mahali ilikuwa akiinama kila akipita hiyo ndia kwa uhai wake. Sasa mtume alipokufa pale mahali kulikuwa ni mti, kumbe alikuwa akiinama. Mtume alikuwa kuna mti usimgonge, alikuwa akiinama. Sasa alipokufa mtume, wale maswahaba wale wamefuatana, ule bwana akainama, ule sahaba mwingine akamwambia, wewe mbona umeinama? Akamwambia, mimi hapa nimefuatana na mtume, kila akipita hapa huinama, yeye huinama, hapiti kwa kusimama. Akamwambia, lakini mtume ujue alikuwa akipita hapa kwa sababu alikuwa kuna mti ili usimgonge. Akamwambia, mimi madamu mmemwona mtume huinama, nitainama ila yaumil qiyama. Angalia maswahaba walivyomfahamu mtume. Yaani umekwenda na sunna za mtume. Hapa huyu afahamishwa kwamba mtume alikuwa akinama kwa sababu ya mti usimgonge.
Lakini amwambia ndugu yake, amwambia mimi nitainama maadamu nimemwona Mtume yuainama, basi na mimi nitainama ila yaumil qiyama. Hawa ndio walioishi na Mtume. Ona, lakini sasa leo sisi vijana wa Kiislamu, madrasa huendewa kwa masuruali, madrasa huendewa bila makofia, madrasa hizi zote si tabia. Hatuneni kwamba umepata madhambi. Wajua watu wengine sisi tufahamu, si kwamba ukiwa msikitini na suruali na shati kwamba swala haitoswihi, taswihi, lakini kuna sunna fulani umezikosa. Ule mwenye kuvaa kanzu kwa nia ametia nia ni vazi la Mtume, amepata thawabu kukushinda wewe, na amevaa vazi leupe ni thawabu zaidi kukushinda wewe. Hapa sheti haya mambo tu tuelewane, si kwamba wewe ukivaa suruali kwamba utapata la, lakini Uislamu tumetewa sisi kiigizo chema, na yeye ni yeye Bwana Mtume. Kwa hivyo tunapokwenda na system ya kumtaba yeye, tutakuwa tumekwenda kipractical. Si maana kwamba hata tukifanya nini, lakini ujue kuna thawabu. Kwa ni kuswali, ukiswali utapata thawabu, lakini ukiswali jamaa ni zaidi, sio? Kwa Mtume amenena salatul jamaa tafdalu salatu qad bi 70 daraja au bi 25 daraja, sio? Au kama kala ni swala umeswali, lakini ule aloswali jamaa ni bora, thawabu zake hukushinda, fadhila zake hukushinda kwa 27, kwa 25, na maneno ni ya Mtume aliyonena. Kwa hivyo kuna mambo yana fadhila zaidi. Wewe mbona sasa ukiitwa tuna rais wa Kenya akikuita, kwambia kesho nakutaka Ikulu, rais wa Kenya amekuita, uende na vazi la sampuli. Lakini utaona leo mtu ya kuswali tena ya kuswali pengine Idi, Juma, uvae nguo sampuli sampuli, pengine mfundi wa rangi atoka kutia rangi. Kwanza hii swala ya jamaa sheti tuelewe, hufai kwa kuswali kwa wewe hunuka uchafu uchafu, utakuwa kuwatia na watu kibri. Watu wameoga wameipaka mafuta mazuri, kisha ukaunga jamaa. Si tabia so usiswali jamaa, utawafanya watu wakushikie pua. Ni uvae ujisafishe, na swala ya jamaa ni swala ambayo kwamba Mtume ameipa fadhila. Kwa hivyo hata katika yale mavazi ni lazima ujirakibishe, usiwe umetoka kazini pengine wenzima unuka samaki, wenzima unuka rangi, ukiwa wewe vurumiza msikitini utakuswali jamaa. La, jaribu kujirakibisha. Na haya si mambo ya kukosoana, ni mambo lazima tuambiane. Dini yetu ya Kiislamu si kama dini nyingine. Zile dini nyingine ndio kaijepea mapesa benki wewe, kaitukule mapesa kisha ule fadha kwa mkono, ah bana wewe umeweza kusamehewa yote, ni mapesa yote yamekuwa ya halali. Sio dini hii. Ni uregeshe senti za watu, ndio Mungu naye akusamehe. Kuna mambo hata Mungu hujiondoa, haki adami iliyofungamana na mwanadamu. Umechukua haki ya mtu lazima urudishe kwanza, kisha utake toba kwa Allah. Hii si dini ya kina jamaa kupanga barazani. Hii ni dini ya haki ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu na tumepangiwa. Kwa hivyo kuna mambo ya faradhi ya lazima, kuna mambo ya sunna na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo na hizi fadhila za kutaka alivyofanya Mtume siku ya Juma, ni kuswalia Mtume kwa wingi, ni kuvaa mavazi meupe, ni kusoma Suratul Kahfi. Hizi ni zitu ambazo kwamba waitafutia wewe siku hii ya Juma. Siku hii imeitwa Yaumul Eid. Kisha Mtume tuambiwa katika riwaya, likulli shay'in sayyid wa sayyidul ayyam yaumul juma. Kila kitu kina ubora wake, kila kitu kina ubora wake, na ubora wa masiku ni siku hii ya leo. Mpaka hapo inshallah, kile nilichowafikiwa ukitamka ni taufiki ya Allah, na kama kuna upungufu ni uchache wa elimu yangu, na zaidi nataka dua zenu inshallah. Na imamu khatibu wetu ameshakuwa inshallah, na wakati ni wa khatibu inshallah. Dua zenu ndio nazitakao inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mazuri inshallah. Amin. Kwa baraka ya siku ya Juma inshallah. Assalamu alaykum warahmatullah.